Tumchukue Diamond tumweke huku.
Lazima aje.
Mwijaku tayari, bado huyu. Huyu tumchukue.
Sisi tunaishi watu wale. Watu wale.
Tunamchukua huyu.
Diki kazi hiyo. Kazi hiyo Diki, utaongea na DiamondPlatnumz, ongea na Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari. Nakuachia wewe.
Limeisha.
Nakuachia wewe Diki. Nakuachia wewe.
Mwijaku ndo
Mwijaku tayari, tayari.
Mimi hapa kichondeta. Nimekuja kumpata
huyu tumchukue Diamond tumweke huku.
Lazima aje.
Mwijaku tayari, bado huyu. Huyu tumchukue.
Sisi tunaishi watu wale. Watu wale.
Tunamchukua huyu.
Diki kazi hiyo. Kazi hiyo Diki, utaongea na DiamondPlatnumz, ongea na Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari. Nakuachia wewe.
Limeisha.
Nakuachia wewe Diki. Nakuachia wewe.
Mwijaku ndo
Mwijaku tayari, tayari.
Mimi hapa kichondeta. Nimekuja kumpata
Kwa sababu unajua fact ni kitu kizuri sana. Achana na roporopo kuongea ongea. Fact ni kitu kizuri sana. Kuna mtu anabisha rohoni afu haulizi. Nitajie nani? Ni rekodi ya dunia nzima. Sasa nitajie wewe nani?
Hbaba, mimi naona tumemalizana kwenye mpira, turudi kwenye upande wa music. Tumeona sasa hivi game yetu ina ushindani mkubwa sana, watu tofauti tofauti wanatupiana vijembe. Ukiwa kama legend, ukiwa kama brother kwenye game, wewe unadhani ni sawa wasanii kuweza kugombana gombana bila sababu za msingi?
Wamegombana wapi?
Mbona mtu kama Harmonize alivyoshuka kutoka Marekani straight moja kwa moja kaamua kutoa ya kwake ambayo anamchefua moyoni na kumtupia lawama Diamond kusema kuna moja kuna mbili amemfanyia. Wewe unadhani kwa Harmonize ni sahihi kuweza kumtupia maneno Diamond na alikuwa mtu wake wa karibu sana?
Mchokozi nani? Kwa sababu huwa naangalia sana wanahabari ni watetezi wakubwa sana kwenye aliyeanzisha, mpendi kumtamka, mnamkwepa, mnafuata mtu anayekuja kujibu. Aliyemwanza mwenzie nani? Ongea fact sasa wewe mwenyewe, alafu leo kabadilishe mada. Aliyemwanza mwenzie nani? Aliyesema mwenzie anatumia miadarati nani?
Lakini Diamond
Anaenda kwenye fact, uondoe timu, yani nyosha maelezo. Aliyesema mwenzie anatumia miadarati ni nani?
Tuliona Diamond.
Jibu tu, yani usizunguke, we jibu tu. Nani mwanzilishi?
Diamond aliposti kwenye Instagram yake.
No, jibu mwanzilishi nani?
Sasa tukuona
Nenda point, sikaposti si ni yeye.
Hatujaona labda kumention mtu kwa jina lolote.
Sikamwataki mtu. No, brother, ukimwataki mtu, sisi wote ni watu wazima. Yeye ndo kalianzisha, acha alimalize. Bwana mdogo kakaa, hebu nikwambie heshima ipi mnataka? Amekaa na kile kitu ni muda gani? Heshima gani mnataka? Master J kaongea ukweli, watu wamemchukia. Ule ndio ukweli. Usiseme nimemsaidia mtu, sema tumefanya biashara. Neno kusaidiana halipo tena. Ile ni biashara. Bwana mdogo kaongea ukweli kutoka moyoni kwamba brother, ulikofikia umenikosea, sababu yeye ndo kaanza kuandika. Sasa unamwandika mwenzio, unategemea kitu gani? Ya kwake mangapi sisi tunayo sasa na tumekaa kimya. Usivuke hatua ya heshima yako, watu wanakuheshimu. Yule bwana mdogo mpaka leo bado anamheshimu. Anatakiwa na yeye amheshimu kwa level of Harmonize sasa hivi, hata yeye mwenyewe anatakiwa amheshimu Harmonize. Ndio maana hata sisi wenyewe tulivyokuwa tulikuwa tunaheshimika, tukafikia hatua na sisi tukawa tunamheshimu yeye, na yeye anatakiwa awaheshimu wengine, sio kudharau. Hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Usije kujiona wewe umemaliza, hujamaliza bado. Unachokijua wewe sio mengine unayajua tena. Harmonize kaongea ukweli, na pale bado hajaongea kumaliza. Kaongea kidogo tu, bwana mdogo kaongea kidogo tu.
Kuna vitu baadhi bado hajamaliza.
Hebu nikuulize kitu. Kuna mtu akienda kwenye msiba anarudi anaombwa pesa? Sasa Harmonize aenda kwenye msiba wa bosi ambaye ni bosi wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, katuchongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge. Unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyie mnachekelea hivi vitu, mnachekelea. Afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa, sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji. Harmonize ni mkweli, hana kona, kaongea ukweli wake, maskini ya Mungu amemaliza, na mengine bado hajazungumza sababu kaonewa sana, kafikia hatua. Mimi si nilikuwa nabeba lawama zote. Eti baba anamchukia fulani, anamchukia fulani. Mimi nimchukie nani? Ananilisha mimi? Ananivisha? Mimi nakaa pale kwake.
Mimi naongea ukweli brother, Wasukuma tunaga kona brother. Wasukuma tumenyooka.
Sukuma tunanyosha.
Sisi tumenyooka, tunaga kona. Yeye tu atakiwa atulie sasa hivi, relax, sio muda wake. Ni muda wa Konde Boy Jeshi akubali. Finishing tayari imekwisha. Ni muda wa Konde Boy Jeshi amheshimu mdogo wake, amheshimu ndo nafasi yake, amheshimu ndo muda wake. Kama sisi tulivyomheshimu yeye kwenye muda wake, tulimheshimu. Na yeye sasa hivi awaheshimu wengine. Kila kitu kina muda wake mzee baba. H baba wa zamani sio wa sasa mzee baba. Mimi nilifulia. Kwa nini usikubali kuna muda wako na kuna muda ambao tukifika hali ni tete? Mzee baba, nini tatizo? Kuna muda unafika, kubali, maisha ndivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo akubali akatae, sasa hivi ni muda wa Konde Boy Jeshi. Harmonize ndo kamaliza mzee baba, kamaliza kila kitu.
Okay, sawa. Hii ndo nchi pekee ambayo haina tuzo za mziki na wasanii wetu wanafanya vizuri sana.
Nani anakuambia ina tuzo?
Hatuna tuzo za mziki.
Sema hii ndio nchi pekee inaongoza kwa watu kununua tuzo. Unakwepesha nini?
Okay, mi swali langu sidhani kama
Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Usihangaike. Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Kama kuna tuzo ya halali hata mmoja ajitokeze, anifuate, aniite mimi. Achana na hizo kuona zote, aniite mimi. Aniambie na tuzo ya halali hii hapa Hbaba. Alafu mimi nimfunue mwanzo mpaka mwisho na alichokifanya. Mimi sina kuchana, mimi na tuzo zangu zetu H Baba Family Awards. Unazijua? Worldwide hizo mzee baba.
dunia
Ya, watoto wangu pale walipo, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 8 yule, ana tuzo 16. Nyinyi si hamjui nyuma pazia tuzo wanafanyaje? Na ndio maana juzi mimi ni mzee wa fact baba, ndio maana juzi umesikia wao wenyewe wamesema jamani, kitendo alichofanyiwa mdogo wetu Zuchu sio kizuri. Naongea uongo? Aliongea nani? Si Nandy mwenyewe. Mpaka Nandy naye kaamua, anakwambia anataka kuanzisha tuzo zake. Naongea uongo? Lakini mweke rekodi ya kwamba msanii wa kwanza kuanzisha tuzo zake ni Hbaba. Hamtaki kuongea hilo.
hiyo inajulikana.
Inajulikana sababu niko hapa. Mnatakiwa muambie kabisa msanii wa kwanza kuweka rekodi ya tuzo, msanii wa kwanza duniani kuandaa tuzo zake H Baba Family Awards, anatoka Tanzania. Mbona mseme? Kwa wao wakija mseme fulani kaanza hivi na hivi, mimi ndio muasisi na ndio mwanzilishi wa tuzo zangu H Baba Family Awards. Kwa hiyo kuna vitu vinaumiza. Kwa mfano bwana mdogo alichofanyiwa kama sio kitu kizuri, anafuata nini tena? Mnafuata nini sasa? Kujipendekeza kwa tuzo ambazo nyinyi hampo za nini? Kuna watu walitoa hela kwenye hizo tuzo, hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Ya nini sasa mnajiumiza?
Hao watu unawazungumzia hapo ni watu gani sasa?
Muziki unaongea. Wanajijua wao kwa sababu hela si walipeleka wao. Hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Nataka tuwaheshimu kazi za muziki. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hata wewe utembea hapo nje, uliza mtu wa kwanza, pili, wa tatu, mwambie hivi, naulizia msanii gani anafanya vizuri sasa hivi, atakwambia Konde Boy Jeshi. Sasa unabishana na wananchi, unabishana na muda wa mtu, unabishana na Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ni wakati wa Konde Boy Jeshi Harmonize, ndio muda wake mzee baba. Hakuna kingine ndugu zangu, sio kwa chuki wala roho mbaya, hakuna.
Hbaba, tupo Disemba sasa hivi. Natamani kujua kwa upande wako ni msanii gani wa kiume bora ambaye unaweza ukampa tuzo ambayo umesema una tuzo zako, kwa sababu hatujajua wewe unatoa tuzo kwa vigezo vipi.
Tuzo zipo na huu mwaka nitatoa, nadhani kabisa nitatoa tuzo kwa sababu mimi tuzo zangu hazinaga mbwembwe mzee baba, sababu ni tuzo za H Baba Family Awards. Ya, mimi naangalia vigezo na masharti kulingana na mtu kile alichokifanya. Mimi siishi kinafiki. Siishi kinafiki. Kuna wasanii walistahili kupewa tuzo, hawakuwahi kupewa tuzo zao na nyinyi mmekaa kimya. Kwa mimi nitanyosha maelezo yangu, nitampa huyu, nitampa huyu, nitampa huyu kulingana na sababu na sababu nitazitoa. Nitakuwa nimemaliza mzee baba.
Moja ya kitu ambacho waliongelea mkali Diamond kwa mkutano wa Swiss kusema kuwa wewe ndio msanii wa kwanza kuendesha Rolls Royce Tanzania na Afrika. Wewe kama wewe una comment gani juu ya hilo?
Rolls Royce ya ajali? Ya ajali au hivi? Unaagiza za ajali zikifika hapa si unaingiza gereji? Mzee baba, hakuna msanii anaweza kununua Rolls Royce hapa. Nisikilize mimi ninayokuambia. Kama naweza mwambie kesho aiendeshe atoke nayo nje aende posta arudi. Kama atafika posta. Naongea leo mimi aiendeshe kutoka pale aende nayo posta afu arudi.
Baba Levo akasema mkibisha.
Baba, sio tukibisha, nisikilize mimi. Yule anataka kula, mimi sina shida na kula. Yule anasifia ale, mimi sisifii kula. Yule Mama Levo akili zake haziko sawa. Nyie hamjui. Huyu alikuwa msemaji wa Harmonize. Leo kahamia kule. Unakumbuka kesi ya Mama Levo na Nasibu? Unaikumbuka? Ndio mtu wa kwanza kwenda kushtaki kesi ya Nasibu kwamba amemwibia wimbo. Ndio mtu wa kwanza alilalamika, ndio mtu wa kwanza alipiga kelele nyingi sana. Nasibu hawezi kunibia mimi wimbo. Kanibia wimbo mimi na Dayna Nyange. Kelele zikawa nyingi. Simba tulikaa kimya.
Mimi ndo nikaambia tuondolee makelele yako. Mwache Nasibu afanye mziki wake aende.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.